Maji wa Global TV Online. Jina langu naitwa Richard Bukosi. Nyuma ya kamera niko na Isa Mnali, sote wa Global TV Online. Leo hii tumetembelea jimbo la Kibiti na hapa tupo Kibiti mjini mkoani Pwani. Leo hii mbunge wa jimbo hili Bwana Twaha Mpembenwe amezidi kufanya kufuru ya kuzidi kumwaga misaada katika jimbo lake. Na leo amepokea cement kiasi kadhaa, lakini mimi sina maneno mengi sana. Pembeni yangu niko na mwenyekiti wa halmashauri hii ambaye atajitambulisha jina lake na kutuelezea imekuwaje, umepokea msaada gani.
Kwa jina naitwa Ramadhani Mpendu, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kibiti na diwani wa kata ya Bungu. Kwanza naanza kumshukuru Mungu, ya pili namshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kutuletea wadau. Hivi leo hapa mnavyotuona tunapokea shehena ya simenti ambayo Mheshimiwa mbunge ni juhudi zake za maendeleo katika anayotufanyia. Sisi kama serikali ametuunga mkono maeneo mengi sana kwa wananchi wetu waliopata na kimbunga, kuzuliwa mashule, kuzuliwa maofisi, kuzuliwa masoko, lakini hakutuacha mbali katika chama. Sisi unayetuona ni zao la Chama cha Mapinduzi, bado Mheshimiwa mbunge anatuunga mkono katika chama. Mlanzi pale amepeleka nani bahati, hapa Kibiti ametuunga mkono na leo sasa ametuletea shehena hii kubwa ya simenti ili mambo yaendelee. Namshukuru Mheshimiwa mbunge na washukuru mifuko 300. Jumla shehena hii ya leo ni mifuko 300 ambao ni tani 15. Mheshimiwa mbunge katika juhudi zake tunamshukuru sana na wadau wanatutafutia, na tunamwombea Mungu aendelee kumpa mawazo makubwa ya kuweza kutuhudumia watu wa Kibiti. Na sisi wana wa Kibiti tunaendelea tupo naye, na kauli yake anasema Kibiti kwa maendeleo yanawezekana. Simenti naamini itajenga majengo ambayo ya Chama cha Mapinduzi, lakini yapo ndani ya wilaya ya Kibiti. Kwa hiyo watu wakiiona Kibiti inavyomeremeta, inavyong'ara, juhudi za mbunge ni kubwa. Hii leo nimeletwa kwa ajili ya jengo la CCM, lakini nimekwambia pale mwanzo yapo majengo ya serikali ambayo Mheshimiwa mbunge ametuunga mkono, na hata katika hii chama maeneo mengi, matawi mengi, kata nyingi Mheshimiwa mbunge ameziunga mkono. Yaani hapa kama ungekuwa bunge nani mheshimiwa madiwani, kila mmoja angesema maeneo yake namna alivyoguswa na juhudi za Mheshimiwa mbunge kutuletea wadau wa maendeleo katika mashule ya mimi binafsi kama mwenyekiti lakini diwani wa kata ya Bungu, pale kwangu kuna shule ya sekondari tunajenga, kuna juhudi kubwa ya Mheshimiwa mbunge, si juhudi za wadau, hata yeye mwenyewe alikuja kushiriki katika kufanya kazi na kutoka jasho na damu katika maeneo yale ya nani Nyambili, Nyambonda kuna shule ya sekondari, CCM kata ya Bungu ametuunga mkono, shule za msingi ametuunga mkono, na juzi hapa ilitokea mwezi wa pili kwenye kimbunga kwenye kata ya Mlanzi, kata ya Bungu ilitokea kimbunga kuezua mashule na majumba ya walimu yote, Mheshimiwa mbunge ametuunga mkono. Juzi tu katika siku ya familia Mheshimiwa mbunge tulikuwa naye Mlanzi. Pale kuna soko ambayo ilikuwa bado, ameahidi ndani ya wiki mbili atatuletea bati 100 kwa ajili ya ile soko pale kulijenga. Kwa hiyo juhudi za Mheshimiwa mbunge si katika chama tu, hata katika serikali ni kubwa sana. Asubiri serikali kuu wala asubiri halmashauri. Yeye juhudi zake ni kubwa. Mamilioni ya mapesa yamekuja katika maeneo yetu kuendeleza juhudi ya kuijenga Kibiti.
Yaani mambo kama haya ndio yanatakiwa kufanyika vipindi kama hivi, sio kipindi cha kampeni kimekaribia ndio unaanza kutembelea tembelea watu na kutoa msaada hapa na pale. Na hapa tunataka kuongea na kiongozi mwingine aliyeandaliwa kwa ajili ya kuzungumzia hili jambo.
Mimi naitwa Selemani Ndumbugani, katibu mwenezi wa CCM wilaya ya Kibiti. Nipo hapa leo katika uwanja huu wa Terminal mjini Kibiti, tunapokea cement kutoka kwa mkurugenzi wa PMM kwa ufadhili na kwa urafiki na mbunge wa jimbo la Kibiti Mheshimiwa Twaha Ali Mpembenwe. Hii sio mara ya kwanza kwa PMM kutupatia msaada huo kupitia mbunge wetu. Umeshatoa cement mifuko mingi tu na imeshafanya mambo mengi katika wilaya yetu ya Kibiti kwenye kata mbalimbali. Kiukweli Mheshimiwa Twaha Ali Mpembenwe ambaye mbunge wa Kibiti ni mfano wa kuigwa. Tulikuwa tunaomba kabisa wamwige hata wabunge wengine katika mkoa wa Pwani, kwa sababu mambo wanayoyafanya sisi tunahitaji hata mkoa wenyewe uwake kama inavyowaka Kibiti, waweze kumwiga, iga mazuri. Kwa hiyo anaiga mazuri, yeye ana wafadhili, wafadhili wanampatia uwezo, uwezo ule anautawanya kwenye grassroots chini kabisa huko kwenye kata, kwenye vijiji. Kuna ujenzi wa nyumba za ibada, Mpembenwe anasaidia, shule za msingi Mpembenwe anasaidia, secondary school Mpembenwe anasaidia. Yaani kiukweli tukivihesabu vitu vyenyewe kutwa mzima hapa kwa mwaka mmoja, huyu bwana amefanya kazi kubwa na amepata wafadhili, ameweza kuifadhili wilaya hii ya Kibiti kwa maana kata 11 tayari milioni zaidi ya 200 ameshatoa vifaa mbalimbali, simenti, nondo na mambo kadhaa, na bado upande wa Delta kwenye kata 5 ambako ameahidi kufanya ziara mara baada ya bunge mwezi wa 7, nadhani nako mambo yatakwenda kuwa makubwa vile vile. Kiukweli ni mfano wa kuiga na tunamuunga mkono na hatuna hofu kabisa na yeye, na tumehitaji kupata watu wa namna ile kwa maana maendeleo ya wilaya yetu ya Kibiti ambayo hivi sasa tu ina miaka 6, lakini huwezi ukasema ina miaka 6, maendeleo yaliyopo ni makubwa sana, hasa kupita mashuleni, hasa Mama Samia Suluhu Hassan naye Kwa zile fedha za COVID zilizoletwa, shule zetu zinapendeza kabisa. Mzazi huwezi kumlazimisha mwanao amnunulie viatu kwa sababu shule ina tiles. Hawezi kupekua tena mwanafunzi shule pale. Shule ni nzuri sana, tunampongeza sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na kwa maendeleo haya ambayo vile vile mbunge anayachukua. Viongozi wa sisi tuna imani nao sana katika wilaya hii na hatuna wasiwasi kabisa, hatuna wasiwasi na mbunge, hatuna wasiwasi na Mama Samia Suluhu Hassan. Sisi tupo pamoja naye na tunamuunga mkono. Kiu yetu vile vile ni kumuona Mama Samia Suluhu Hassan amefika Kibiti hapa. Hiyo ndio kiu ya wana Kibiti.
Asante sana. Lakini mbunge hatumuoni leo hivi, vipi, amewapa uzuru gani labda?
Mbunge anaweza, bunge linaendelea kule na ana wasiwasi kwa sababu anafanya uongozi wa shirikishi. Sisi tuliopo tunatosha kabisa kumsemea yeye na kupokea bila wasiwasi. Yeye amefanya kazi kubwa, amepata, ameleta hapa, uongozi umekamilika hapa. Mwenyekiti wa halmashauri, mimi katibu mwenezi, yupo katibu wa CCM wa wilaya. Kwa hiyo hatuna sababu, yeye aendelee tu, sio kwamba kapuuzia, aendelee kutafuta mambo mengine, sisi tunamwakilisha yeye.
Ndugu mpendwa mtazamaji wa Global TV Online, na hapa sasa niko na mwakilishi wa mfadhili wa zawadi hii iliyoletwa mahali hapa. Kaka, tunaomba ujitambulishe jina lako na unapotoka na azma ya mzigo mlioletewa na Kibiti.
Mimi naitwa Juma Ugo Komba, natokea PMM, dereva wa PMM. Azima ya mzigo huu tulioleta kwa niaba ya mkurugenzi wangu wa PMM kwamba nimetumwa mimi niulete kwenye serikali ya wilaya huko. Kwa hiyo maendeleo mengine kama walivyoongea viongozi, mimi tena sina cha kuongeza.
Aha, kwa ulivyoahidiwa labda zawadi ndio mwisho au zitaendelea kumiminika?
Kwa mujibu wa mkurugenzi wangu kwamba yeye kama walivyosema viongozi wa serikali kwamba mkurugenzi wangu sio mara moja sio mara mbili, na maana kwamba bado anaiangalia vizuri Kibiti. Kwa hiyo maana kwamba kile itakapohitajika ataendelea kufanya lile linalohitajika.
Sawa, tukumbushe jina lako.
Juma Ugo Komba, dereva wa PMM.
Na PMM inashughulika na nini?
PMM unashughulika na ICD, masuala ya utoaji makontena bandarini, kuhifadhi sumu, kontena za sumu. Tunatoa bandarini na kuziweka pale bandari kavu Vingunguti, kisha hatimaye kuna wateja wenye mizigo yao wanakuja wanachukua pale, na kuna mizigo binafsi ya watu wengine ambao pia wanahitaji magari yetu, tunawabebea tunawapelekea kwa niaba ya uongozi wa kampuni.
Aha, unawashauri nini labda watu wanahitaji huduma kama hizo?
Nawashauri kwamba wafike PMM kwa mahitaji mbalimbali, huduma wanapata ambazo ziko wazi, hazina upendeleo.
Waelekeze vizuri ilipo hiyo PMM.
PMM tuko barabara ya Nyerere Road, maeneo ya Tazara, kuna sehemu panaitwa Karakana Vingunguti, mkabala Karakana na Vingunguti, nani Karakana na PMM ni hapo hapo Karakana ndio ilipo PMM.
Jina hapa sasa, wakati tunataka kumalizia malizia, ametokea mwenye eneo lake kabisa, mwenyekiti wa kitongoji hiki ambaye atajitambulisha jina lake na kutuelezea ameupokeaje msaada huu.
Kwa jina naitwa Saidi Abdalla Lwambo, ni mwenyekiti wa kitongoji Kibiti Sokoni, mahala ambapo leo tunapokelea msaada wa sementi mifuko 300 kutoka kwa mheshimiwa mbunge. Hapa sokoni tushapokea misaada hii mara nyingi, maana alikuja hapa akagawa mifuko isiyopungua 600 kwa ajili ya kuwagawia kila kijiji. Tuliipokelea hapa hapa sokoni. Yaani mheshimiwa mbunge tangu aingie madarakani katika ile eneo langu, sasa tukio hili ni tukio la pili la kuja kupokelea zawadi na misaada mbalimbali katika kitongoji na katika wilaya yetu ya Kibiti. Mimi natoa shukrani mheshimiwa mbunge aendelee kuwa na moyo huu kuendeleza wilaya yetu kuanzia katika majengo ya serikali mpaka majengo ya chama, ili tung'ae, shughuli ziendelee.
Karibu TechFix Tanzania Limited kwa suluhu za matatizo ya saketi ya simu IC, Integrated Circuit na ubadilishaji wa vifaa vyote vya simu, phone accessories replacement, kama betri, kamera za mbele na nyuma, vioo vya simu vya mbele na nyuma na mikanda ya simu. Hakuna janja janja kwenye utengenezaji wa IC, sakiti ya simu, kwani tunatumia teknolojia ya kompyuta kutambua tatizo na kutengeneza simu. Karibu ofisini kwetu Kariakoo, jengo la China Plaza, ghorofa ya pili, ofisi namba 224, au wasiliana nasi kupitia nambari 0754 690 690 au 0687 169 333. Website, Instagram na Facebook andika TechFix Tanzania au WhatsApp namba 0629 072046.